Kwa napakia mbolea, natembea kama kilomita 2, nafika naweka, narudi tena kwa mguu. Pakia na pakia, mzigo wa kutosha kweli. Yaani unasoma mpaka unasikia hapa mgongo ni kama vile sasa unataka kuachanika.
Eh.
Unataka kubeba hivi. Bebo napeleka. Nilisomba kwa kweli. Heka nzima nikaiwekea mbolea kabisa. Ikaonekana kweli mbolea imefanyaje?
Imewekwa.
Imewekwa. Ni adhabu tu hizo. Sasa nimekwenda na hiyo adhabu. Kule walikuwa wanaalikana wakati wa kilimo, wanaalikana watu wanaita masaga, yani mnaalikana watu na mbalimbali, mnakutana mnalima kwa mtu mmoja, kwa sababu kule wanalima mashamba makubwa, kuta mtu ana eka 10, anafanyaje?
Mm.
Kwa hiyo peke yake hawezi akalima.
Eh.
Adhabu nyingine sasa nikaambiwa nenda kwenye ile saga ukalime. Na nilikuwa ni mtu mwingine aende.
Mhm.
Kumbuka mikono imevimba humu.
Sawa.
Sijapigwa ujue wakati huo. Na bado sasa natafuta siku ya kunipiga. Yaani hapo hajanipiga.
Mhm. Mm.
Sasa nimevimba humu, nimesomba mbolea, mwili umechoka. Alafu nimekula kidogo usiku, naambiwa kwenda kulima.
Mhm.
Mvua ya kule ilikuwa inanyesha karibia masaa 4, inanyesha tu.
Ndio inakata.
Ndio inakata kwa sababu ya poli, si unajua poli ile napenda sana mapolini.
Mm.
Hata hapa kwetu Kunzugu hapa tunaionaga Serengeti hapa inanyesha, inanyesha sana polini humo, lakini kwetu huko hatuioni.
Haifiki.
Kwa hiyo napenda sana mapolini. Kwa hiyo nilivyoenda kule kwenye kilimo nikafika nikapiga nalia, napiga nalia. Sasa najiuliza vipi ndugu yangu?
Mm.
Nikamwambia kawaida tu, yani hapa sana. Nataka nitunge wimbo. Hapana cha kutunga wimbo. Hakunaga mtu anatunga wimbo analia.
Mm.
Unaona? Nalia maumivu nayasikia humu. Alafu baba mdogo yuko chemba anaangalia anachokifanya ni nini.
Eh. Mhm.
Unaona? Nikalima, nilipokuja kumuona nikapiga shamba nalia.
Mm.
Watu wakajua tu kwamba kwa sababu walikuwa wanaona mateso anayoyapitia pale. Akasema, kwa kuwa sasa sio mtoto wake, ndio maana anamtesa hivyo.
Mm.
Laiti kama baba yake angejua au mama yake angejua, singekuwa hivyo.
Okay.
Kwa nikaendelea hivyo. Sasa na maana nikawa makini sana kwenye mambo ya madawa.
Mm.
Kuanza kuna nili kujifunza, na mimi sasa nikaanza kuwa natengeneza sasa kiuganga uganga fulani huko kwa watu ambao sasa ni marafiki rafiki kule ambao nawapata ambao hawana uwezo huo. Kuna mimi sasa naweza nikaenda ni kwa sababu yale niliyokuwa nafanya huko ya kutega njia panda, unatega unaweka nyinzi ya dawa, manake hata aende wapi atakuja kwako tu, mnafanyaje?
Mm.
Mwague. Lakini kwa
Kipindi hiko fimbo ushajifunza?
nishajifunza wakati huo fimbo, nishajifunza na wakati nafanya haya yote, kwa sababu bado niko kwenye hiyo adhabu hii, lakini bado hawa watu wengine walikuwa wanajua kwamba nina uwezo mkubwa wa kufanyaje, wa kujua dawa.
Sawa sawa.
Kwa wengine pale pale wananishika urafiki, lakini mimi nilikuwa natamani nifanye 1 2 3 na niwaambia haina shida.
Sawa.
Kwa sasa unaweza kukusanya fedha kupitia mfumo, lakini uzifanyie kazi.
Mm.
Kila unapokusanya fedha, fedha zinakuja na nini, ba mdogo anapita nazo.
Mhm.
Kila unapofanya sasa nikaona haya yana umuhimu. Watu wanatoka mbali, unakuja unawatengenezea chakula na nili dawa ile, unarekebisha, unaenda. Sasa mimi kitu ambacho kiliniwia ngumu kumpiga ba mdogo ni kwa sababu nilikuwa na uoga kidogo kwa upande wa ngumi zake nazielewa. Nikasema akishika fimbo nimeisha. Naona. Sasa ni kweli nina utaalamu. Najua sehemu ya kupiga mtu akazima au nikapiga mtu akalainika. Lakini sasa napofika kwa ba mdogo nikawa na hofu kama yani hofu fulani tu hivi.
Okay, okay.
Kwa siwezi nikafanya vile, lakini uwezo nilikuwa nao mkubwa.
Okay.
Naona nilikuwa nao mkubwa mpaka sasa ni vile nimeacha tu. Alafu na unajua ukishaokoka tayari unalindwa na malaika wa Mungu sasa, na maana maswala tena ya fimbo sijui na nini hamna, huwa hayapo.
Nakuwa hapo.
Ila sasa nishazoea. Hata kwangu hapo kiingia ndani kwenye chumba changu kule utakuta fimbo.
Ah, okay, sawa.
Kwa nimeitengeneza na nini. Sasa ni kitu ambacho nilizoea tu kwamba naweza nikatoka nyumbani kwa sababu niko upande wa mlimani hapa, nikakutana hata na fisi, naona nikatumia ile fimbo.
Okay. Mm.
Wanakujaga sana hapa kwangu fisi, wanatoka mlimani humo namulika.
Fisi.
Hata kuna siku moja nilifukuza fisi kama 7 hivi hapa.
Mm.
Nilikuja walikuwa na wenyewe wanafanya mapenzi. Sasa wale fisi, unajua fisi walikuwa wanafanya mapenzi, walikuwa wanacheka sana, wana vimicheko fulani.
Mm.
Sasa nikaona hawa fisi wanadharau. Sasa mimi si nizoeaga mambo haya ya kufukuza wanyama, nikatoka ndani.
Ah.
Mchungaji akaniambia, sasa unaenda wapi? Nikamwambia hawa fisi hawezi akanililia lilia mimi hapa, ngoja Niende kwa nikawafukuze.
Mm.
Kwa hiyo nimeshazoea masuala ya kukaa na fimbo. Sikai na fimbo kwa ajili ya kuzuru mtu.
Okay.
Hapana, ipo tu. Kwa hiyo sasa nilivyotengeneza vile, kila nikijaribu kutoroka sikuwahi kufanikiwa. Nishatoroka zaidi ya mara 6. Adhabu nazo kutana nazo ni kali. Sasa siku moja Mungu sasa namna alivyoweza kuniokoa. Siku moja niko polini, niko kambini tena. Tukaja tukapiganisha madume kati ya lile kundi lingine ambalo lilikuwa linachungwa na mtu mwingine tofauti na lile linachunga mimi. Madume akapigana ile kundi na hili. Ng'ombe ni za bosi mmoja, baba mdogo zote.
Sawa.
Zikapigana. Sasa zilipopigana la kwangu likaibuka na ushindi. Nikaanza kumcheka huyu kwamba hajui kulisha. Akakasirika. Hasa alivyokasirika, na alikuwa ni mtaalamu sana wa fimbo.
Sawa.
Kwa ilibidi tuanze kuzichapa pale kambini. Sasa yeye mdogo wangu ambaye ni mtoto wa bosi wangu ambaye ni baba yangu mdogo, mtoto wake sasa kijana wake wa kwanza, akaja na yeye kutia nguvu pale. Sasa nikaona isiwe kesi. Naona tukiumizana wote wa hapa.
Yaani akaja kushirikiana na yule.
Akaja kushirikiana sasa waanze kunipiga wote wawili. Sasa nikiangalia dogo anapiga anakuja kwenye site kabisa kutaka kumzuru. Naona kwa sababu uwezo ninao mkubwa. Kwa hiyo nikawa nazipangua tu, nafanyaje, nazipangua tu naacha. Kaona ngoja tu nifanye niachane nao. Chokifanya nikabeba simu, kaweka mfukoni, nikapotelea porini. Naona ili kwa kuepusha tu shari, kwa sababu kama uwezo wa kuwazuru ulikuwepo. Kweli yule mwingine alikuwa ni mtaalamu fimbo, lakini sasa nimeshapanda kiwango zaidi yake.
Sawa.
Alafu huyu bwana mdogo ndo anajifunza funza na yeye kwenye mafunzo, tena anafundishwa na huyu ambaye anapigana na mimi.
Sawa.
Kwa nikawaza sasa watu naweza nikawazuru tu, fanyaje? Nikaingia porini. Nilivyoingia porini, ndugu mtazamaji, siku 4 sijawahi kuona kitu kinaitwa ugali. Nilikuwa nakula matunda tu.
Matunda.
Matunda tu, niko porini. Na niliingia pori ambalo kwa kweli hata sasa hivi ukiniambia ramani siwezi nikaikumbuka. Maana nilipita usiku milima 4. Na milima ile ya kule, yani ni milima kweli. Unaweza ukapandisha mlima mpaka ufike juu karibia masaa 2.
Mikubwa. Mlima mmoja.
Mlima mmoja. Alafu kule juu pana tambalale, yani tambalale kabisa kama tulivyo hapa. Tambalale kabisa, mnaweza mkalima mmea yote, poli liko huko na wakati mko juu ya mlima.
Okay.
Kwa unaweza ukatembea tena hata kilomita 4, kilomita 5 unauvuka sasa huo mlima. Nako unaingia sasa tena kwenye ardhi tu ya kawaida tena unapenya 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 unapanda tena mlima mwingine. Kwa hiyo kwa usiku mmoja, huo usiku mmoja nilivuka milima mitatu.
Sawa.
Nilipovuka milima mitatu, wanne nimeenda kuingia nikutana na kitu cha ajabu sana.
Kitu gani?
Kwa kwenye ule mlima wa nne, ile nimeuanza sasa kwa sababu ulikuwa umeuiana na huu. Ni kama unavyoona ilivyoshikanishwa shikanishwa tu hii. Maana kuna kama bonde kidogo unaingia tena.
Unapanda.
Kwa nilivyoingia kule nilikuta sherehe moja inafanyika. Ni usiku. Nilivyoangalia kile kisimu na chenyewe nacho chaji kimeisha, kimebakiwa na baa moja. Ni kama vile sasa kanaelekea kuzima. Ni usiku kabisa, kama msiku wa muda ya saa 8 hivi. Saa 8 usiku, kwa sababu nilianza kutembea ikiwa saa 1. Saa 8 usiku. Nikakutana na sherehe moja inafanyika. Sasa na mimi ilibidi nipande kwenye mti niangalie ile sherehe.
Ndio.
Kuna jiwe moja la ajabu tu, ile jiwe limetanda hivi, watu wapo wakawa wanafanya sherehe za kichawi. Sasa sikujua ni kabila gani mpaka sasa hivi na sikutaka kuwaingilia.
Okay.
Lizi yangu ilishtuka, lakini nikasema haina haja kwa sababu sifanyi vita nao. Naona sifanyi vita nao. Naona na mimi nikapiga tu moyo konde na haina haja. Nikaangalia walivyokuwa wanafanya zile sherehe zao, wamekalia watu sasa na namna walivyokuwa, unajua walivyokuwa wamewakalia ni vibaya sana. Sasa nikatamani kuwaongelesha, lakini ngoja niache tu kwa sababu pia nilikuwa na uwezo wa kuona.
Sawa.
Naona watu wamelala kifudifudi hivi, yani wamekaliwa wamekaliwa wamekaliwa. Sasa tulizoea watu ambao walikuwa wanakuwa kama ng'ombe, maanake ameweka hii mikono chini na hii magoti, alafu mtu ndo anakaa hapa. Ndio tulizoeaga staili za hivyo.
Sawa.
Sasa hao wamelala chini, yani wamelala tambalale kabisa hivi, wamenyoka hivi, Yaani mpaka kwenye vidole huko amekaliwa. Alafu mtu anaanza kukaa huku, anakaa kwenye kichwa, anakaa huku mpaka kwenye miguu. Nikaona zisha.
Kwa mtu mmoja anakaliwa na watu wengi.
Anakaliwa kama na watu 6 hivi.
Ah, sawa.
Wanapangana, wanakaa 3 6, akiwa ni mrefu, mfupi mfupi watu watatu, wawili.
Sawa. Mm.
Hivyo hivyo. Sasa wamekaa hivyo katikati, wamekoka moto, wanapiga mapipa ya damu hapo na nini, wanafurahi, wanasherehekea.
Mm.
Sasa mimi nikapanda tu kwenye mti. Sasa kumbe ule mti nimepanda. Nimepanda, kumbe kulikuwa kuna nanili, kuna sokwe pale amefanyaje?
Ndio. Mm.
Amejenga kiota chake, kwa sababu sokwe walikuwa na tabia moja, sisi tulikuwa tunawajua.
Mm. Sawa.
Sasa mimi nilikuwa sijaona juu sana.
Sawa.
Walikuwa na tabia moja. Mimi nilipanda tu hapa, yani akili ilikuwa imeishia kwa wale watu.
Wachawi.
Sasa sokwe huwa na tabia moja. Sokwe anapanda kwenye mti, anatengeneza kitanda.
Ndio.
Anapotengeneza hii kile kitanda, maana yake anakata miti, anaiweka, anaifunga kabisa. Sababu kule kuna miti fulani inatoa kamba, kuna miti inaitwa mitundu.
Mm.
Mitundu lile gamba lake ukilishusha hivi kwa ndani yake hivi, ukiligawanya hivi kuna kamba.
Yeah.
Sasa anatoa ile kamba, anafunga, anafunga, alafu analeta majani anatandaza kwa juu. Sokwe analala. Ndio maisha yake.
Ah, sawa.
Yaani sokwe hawezi akalala tu hivi vitu kwenye mti, labda kama kameamua.
Wala kulala chini hawezi.
Hawezi, yani hawajazoea. Labda anaweza akalala lakini hapendelei sana.
Mm. Sawa.
Yaani yeye imani yake kwenye mti sana. Na analala ndani ya siku 3 tu.
Mm.
Anakuwa ameshatoka pale. Yaani pale yale majani sasa yanapokauka yanaonyesha kwamba akilala hivi tena yanaanza kudondoka dondoka sasa kwamba yamekauka.
Mm. Kudondoka. Mm.
Hapendi, anapenda yale mabichi mabichi tu akishalala.
Ah. Yanakuwa imara.
Yanakuwa imara sasa, hapa anajisikia vizuri.
Mm.
Sasa kafunga likitanda kitanda huko juu.
Mm.
Kwa hiyo wakati mimi nashangaa shangaa pale sasa nataka kulala, nikasema ngoja niangalie tawi zuri. Nalala hapa hapa, siendi sehemu yoyote.
Mm.
Ndio kuangalia hivi.
Mm.
Mbona kama kiniliki kichaka, si usiku sasa.
Mm. Mm.
Kama vile kichaka chaka fulani hivi. Nini?
Mhm.
Sasa moyo ukashtuka.
Mm.
Moyo umeshtuka. Lakini sasa naangalia maelekezo ya hilizi, mbona haichezi?
Aha.
Kumbe sio kibaya.
Yeah.
Nikasema nimulike na tochi, nikasema hapana.
Mm.
Ngoja ninyemelee vizuri. Kitikisika tu mimi naruka chini.
Eh.
Na nikaendelea kwenda, nikiangalia hilizi hamna kitu chochote, haichezi.
Haichezi. Mm.
Endelea kupanda. Sasa ndo nikashika hivi matawi yanapukutika, nikaangalia juu nikajua mwamba alikuwepo hapa.
Ah, sawa.
Manake tayari sokwe ameshatoka. Kwa hiyo mimi nikajihifadhi pale pale, nyosha zangu miguu nikawa nimepata siku hiyo kitanda kizuri sana.
Na inakuwa ni kubwa.
Kinakuwa ni kikubwa.
Ah.
Kinakuwa ni kikubwa ninafunga kwa sababu sokwe ni mkubwa.
Mm.
Sokwe sio kama nyani, sokwe ni mkubwa. Sasa anapofunga hivyo maana yake anajua, anafungaga kamba nyingi sana, ustili mkubwa kwa sababu ana power ya kuvuta linanilivi likatoka, alafu akafunga kabisa kamba za kutosha.
Mm, sawa.
Kwa hiyo amefunga hivyo, mimi nika relax, nikalala tu hapo juu nikalala.
Ndio.
Baada ya hapo sasa nikaamka asubuhi, nikaangalia pale kwenye jiwe hakuna kinachoendelea.
Mm.
Sasa ndo nikaona kuna kinjia.
Mm.
Sasa nafuata hiki kinjia, nikashuka. Kuna kijiji fulani Warundi walikuwepo pale.
Sawa.
Warundi wengi wengi wamerundikana pale, na nikasema huku kunaweza nikapata ugali.
Mm.
Unaona. Sasa nikawa nasalimiana nao, manake nilikuwa najua jua kidogo Kirundi.
Eh.
Nikawasalimia, ilikuwa asubuhi, mwake mwake mwalai mwalai.
Mm.
Uvuye ndavuye mwipoli. Ugienda giye kwisenya. Kwisenta. Sasa maana nakuuliza unatoka wapi? Natoka polini.
Mm.
Unaenda wapi? Naenda senta.
Mhm.
Kwa hiyo tukawa tunaongea nao kwa namna hiyo, nikapata chakula kwao.
Mm.
Nikala, piga ugali mmoja wa udaga na uyoga.
Sawa.
Kwa napenda sana uyoga wale watu.
Yoga.
Aya, alafu alikuwa anaukausha vizuri, kuna uyoga fulani vidogo vidogo hivi kwa amevitoa kwa ajili ya kukausha.
Mm.
Sasa unakuta Mrundi kahifadhi hata debe zima la uyoga.
Ah, sawa.
Yaani uyoga uliokaushwa kama nyama, ukiwatafuna hivi yani kama ni mlaini, yani kama vile unakula steak ya nyama.
Laini. Okay, okay.
Kausha hivyo tukala na nini, endelea hivyo.
Mm.
Kwa hiyo sasa nilikuja tena nikanaswa kabla ya kutoka mle kurudishwa polini.
Eh.
Lakini namshukuru Mungu ile siku ameninasa. Kuna dada yangu mtoto wa baba mdogo huyo alikuwa anaolewa. Kwa hiyo kuna sherehe nyumbani.
Mhm.
Sikupewa adhabu yoyote tofauti na kuanza kutumwa soda na bia. Nikasema hii ni neema ya kipekee.
Eh, eh.
Unaona, ni neema ya kipekee. Kwa nikatuma makreti ya bia, nikachukua baskeli, nikasomba. Na mimi nikasema nionyeshe uaminifu hata baba mdogo kushusha hasira zake, piga tungi. Na maisha yakaenda yakaisha. Sema hata kesho nikaambiwa ingia zizini, nikamua, nikakamua kama madumu mawili ya maziwa. Kaambiwa peleka center, nikaenda nikayauza. Sasa tulikuwa tunauza dumu zima shilingi 6,000.
Dumu zima.
Dumu zima shilingi 6,000 wanauzia watu kwa Warundi. Karudi kwa namna hiyo. Sasa mpaka baba mdogo hasira zikamuishia, hakuwahi kunipa adhabu. Kwa hiyo sasa hii simu akaninyang'anya. Lakini siku moja sasa Mungu ameanza sasa kuonyesha mkono wake.
Sawa.
Nikamshirikisha rafiki yangu mmoja, nikamwambia bwana, lakini kuna kanamba humu nimeona ni kama kandugu kule nilikotoka. Sasa naomba wasiliane na kaka namba.
Mhm.
Yule ndugu akasema sawa. Akawasiliana nao. Akawasiliana na baba yangu yuko hapo. Yule baba yangu, mama yangu wakati huo alikuwa anauza mitumba, mpaka sasa wanauza nguo za watoto hizi mitumba, akawa anaenda Magu kule kuchukua marobota anakuja.
Mm.
Sasa alivyoenda kule ndo akaenda kukutana na baba mdogo akamwambia, niliwasiliana na mtu wa kule, kaniambia yuko karibu na Yohana. Sasa akampigia yule mtu siku hiyo ndo niko pamoja naye, akawa amenikutanisha na mama. Mama yangu alilia sana.
Mm.
Yaani siku ya kusikia sauti yangu. Akaniambia uko hai mwanangu? Nikamwambia mama niko hai, lakini fanya mchakato nitoke huku na vifungo vizito. Unaona? Namna ya kutoka tu huku siwezi. Kumbe mama alishaokoka.
Ah, sawa.
Unaona? Alishaokoka. Kwa sasa unapochuchumaa hivi, mtu anakushika hii mikono. Sasa anapokushika huku ukiwa na kitambaa cheusi. Sasa anapokushika yeye anakuwa anakuvuta, unarudi kwa nyuma hivi.
Mhm.
Narudi.
Unarudi huku umechuchumaa hivyo hivyo?
Huku umechuchumaa hivi hivi, hauruhusiwi kusimama. Manake mzunguko wa eka 6 wote unazunguka ukiwa uko hivi hivi.
Eh.
Manake huoni eka 6.
Eka 6.
Sasa unapofika kwenye mti fulani, yani wewe huoni sasa kama nilivyofumba macho hivi. Kuna mti labda umesimama hapa, sawa? Simamishwa hapa. Huyu ambaye yeye anaona anaukata ule mti panga hivi. Ka! Shaukata, si lazima utaacha lialama hapa. Sasa wewe anakushika huu mkono ukiwa na kipisi cha mti, manake sasa ndo zindiko, unakipachika pale, unachukua mavi ya ng'ombe unakifunikia pale, unanena maneno, unanena maneno, unanena maneno. Mnaendelea tena, mnaendelea tena hivyo hivyo, hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hayo maisha nilivyozindika vile ni kitu ambacho kwa kweli mpaka sasa siwezi kusahau.
Ndio.
Nilichoka sana humu. Heka 6 sio mchezo, lakini kwa sababu upo kwenye vifungo vya giza, lazima ufanyaje, utekeleze.
Kabisa.
Kwa nikamaliza vile. Wiki ile sasa inayofuata ndio fedha ikapatikana. Sasa mama akawa amerusha, amemtumia yule rafiki yangu kwamba sasa nitoke kule. Na wameomba sasa, nimeanza kuona kama vile maisha yangu yanabadilika.
Ndio.
Yanabadilika. Kumbe hawa watumishi wa Bwana wanaomba huku, mimi sijui.
Ndio. Mhm.
Nilikuja kupata urahisi kabisa ambao hata mimi mwenyewe nilishindwa kuuelewa.
Eh.
Kwanza siku moja baba mdogo akapigiwa simu na wala yake mmoja, waende center. Aende center wakaponde raha huko. Akamwambia mama niwekee maji, mama mdogo akamwekea maji haraka haraka pale, akaingia bafuni. Sasa wakati huo amenituma mimi niende, kulikuwa kuna ng'ombe pale ambao wako huko, kwa sababu ng'ombe walikuwa wakikosa majani wanasogea poli jingine, anaacha wa maziwa. Ananiambia ndio wachunge chunge hao ng'ombe, urudi baadaye ukasombe tena mbolea. Unaona? Wakatenga chakula hapo.
Mm.
Sasa kulikuwa kuna mkoti mmoja baba mdogo alikuwa nao, yani ni jacket fulani, ilikuwa na mifuko mingi sana.
Mm.
Mifuko mingi sana alafu limechakaa.
Mm.
Sasa mimi nikasema ngoja nibebe hili.
Sawa.
Sasa nimeshaanza kuona matumaini ya kufanyaje? Ya kuondoka.
Kuondoka.
Maana nilipofuata maji yule ndugu akaenda akanikabidhi zile fedha 45.
Sawa.
Sasa mimi nilichokifanya nilikuwa hata sina rukusi, nikachukua mwiba, mwiba kama mwiba, nikaukata ule mwiba nikaung'ata hapa katikati alafu nikautoboa.
Mm. Mm.
Nikaleta na niliuzi wa mfuko, nikatoa uzi nikapitisha hapa kama sindano.
Mm. Sawa.
Alafu nikakunja nguo hivi nikazishoneamo zile fedha. Sina mfuko, nikazishoneamo alafu nikaenda kwa sababu suruali haina mfuko.
Mm, sawa. Mm.
Nilipozishonea sasa nikaenda, na watu wanaweza kaona tu kama vile nimeshona nguo.
Eh.
Nikaenda. Sasa wakati huyu baba mdogo ananipa maelekezo hayo, mimi nawaza nini?
Mm.
Safari. Kwa kule kulikuwa kuna gari moja inaitwa Adventure ambayo ilikuwa inapita kwenye mida ya saa 3. Hiyo ilikuwa ni mida ya saa 2 sasa.
Sawa. Mhm.
Ile saa 2 hiyo kamili ni kama kasoro kasoro hivi kuingia kamili sasa.
Mm.
Mimi nikaingia, kulikuwa kuna chumba cha vyakula.
Ndio.
Nawaza ninaenda safari.
Eh.
Nilipofika mle nikapakia udaga kwenye ile mifuko.
Mm. Yeah.
Ile mifuko ya jacket. Pakia udaga, nikapakia udaga, nikapakia udaga wa kutosha.
Udaga unga au ugali?
Udaga kabisa tu, yani udaga kama udaga huu ambao unatengenezwa unga.
Ai, sawa.
Yani miogo iliyokaushwa.
Ndo kaiweka.
Nikaiweka kwenye mifuko humu. Ilikuwa kuna miogo fulani tunalima mitamu sana. Sasa na maana hata udaga wake ni mtamu, huwezi ukachoka kula.
Mm. Mm.
Nikaweka mpaka jacket likawa zito. Nikaingia kwenye sebule ya baba na mama, mama mdogo huyo.
Mm.
Nikakuta kulikuwa kuna mashati mawili wamenunua sare.
Mm.
Naona ya special.
Sawa.
Nikachukua lile la mama, nikalifunga funga, nikaliweka kwenye kwapa ndani kwa sababu hata nguo nilizokuwa nazo zilikuwa ni nguo hauwezi ukasafiria.
Sawa.
Ingia kwenye chumba cha baba.
Mm.
Kakutana na suruali moja alikuwa ameitupa hapo ni chafu.
Mm.
Ya kitambaa fulani hivi, nikaikunja nikaiweka hapa.
Mm.
Nikatembea sasa na shoka yangu kama vile naenda. Baba yeye yuko bafuni anasema ujiangalie ng'ombe jene hiyo maana kuziangalie hiyo mifugo.
Mm.
Nikaita kadogo hapo twende nako.
Mm.
Nikafika nikawatelekezea kule mifugo, nikamwambia dogo, chunga hii mifugo.
Yeah.
Naenda kukata fimbo hapa. Ole wako ufanye mzaa.
Mhm. Mm.
Yaani usiziache, nitakutandika ili vile asija kazi acha ile mifugo, bora tu arudi nayo.
Yeah. Mm.
Mimi nikaanza mbio mbio kwenda barabarani mbio, nikasema nikienda, kulikuwa kuna sehemu inaitwa njia panda ambayo inaenda Mishamo, inaenda na Mpanda mjini. Nikasema nikienda njia panda watu wanaonifahamu ni wengi. Wanaweza, kuna marafiki wa baba watampigia simu, kijana wako ametoroka. Kapita polini huku.
Mm.
Kwa hiyo nikakimbia kama kilomita 3, nakimbia mbio.
Mhm.
Ile nafika tu barabarani hivi, adventure hii hapa inakuja. Nikawaze tasimamaje. Nikainua kupiga mkono hivi. Ndicho mshangaa Mungu. Gari ile ilikuwa ikisimama njia panda mpaka Kasulu,
Yeah.
yani mpaka Kasulu. Njiani humu polini polini haisimami. So alikuwa na imani ya kwamba anaweza katekwa.
Haisimami.
Sasa polini humu mtu anakatiza barabarani anapiga mkono hivi, unajua huko kuna nini.
Eh. Okay, okay.
Lakini nilipopiga tu mkono ile gari kasimama. Pale pale nilipo. Alafu nikapanda. Aise, mpaka ilibidi niteme na mate mpanda tu kwa heri. Unaona?
Eh, eh.
Nikawa nimetema mate nikapanda. Gari kaenda mpaka Kasulu. Changamoto ni nyingi zilizotokea kwa sababu nauli niliyokuwa nayo ni kidogo.
Mm, sawa.
Mimi sasa nikaanza kula udaga wangu kwenye gari. Kwa kweli watu walianza tu kushuti shuti na simu zao na nini, mimi niko busy. Wengine wanakula mikate, mimi natafuna udaga wangu ili mambo yaende.
Mm. Eh, eh, eh.
Kwa hiyo udaga ndio kikawa chakula. Mpaka udaga ulikuja kuisha, nimefika Kasulu.
Ah, sawa.
Nilipofika pale nauli ikapelea, nikabidi tena kwa sababu kulikuwa kuna namba ambayo nimeiandika kwenye kiplastic kupitia moto mdenge, nikampa wakala.
Mm.
Yaani ni kama mwongozo ambao mimi kwa kweli haikuwa rahisi kwangu.
Mm.
Kampa wakala, nikamwambia wasiliana na huyu namba, kawasiliana na mjomba wa Kahama, Kahama akapigia simu huku akamwambia nitumie fedha.
Mm.
Nikalala pale Kasulu, nikaingia kwenye loji moja hivi nikalala. Sasa nilipotafuta loji ni gharama ni kubwa. Sema hapa sasa natafuta ya shilingi 2000.
Mm.
Pata msela mmoja naye alikuwa ameelekeza sijui na mpenzi wake anakuja akaniachia chumba, mimi nikalala asubuhi nikawahi. Kwa nauli nikuja nikatumiwa, nikaingia Mpanda na Mwanza.
Mm. Ndio.
Kwa Mwanza nimefika pale tena nauli imekuwa kidogo tena.
Mm. Mhm.
No, maana nilichokuwa natamka mimi sijui.
Eh, eh.
Maana mimi si nienda kwa mguu. Sasa sielewi nauli zinavyokuwa mpaka nikauliziwa, akanitumia tena na pale nauli ikakomea Magu.
Mm. Mm.
Waliponitumia ya Magu sasa, kwa kuwa kule nilikuwa mwenyeji, nikatembea kwa miguu mpaka kwa ndugu zangu kama kilomita 10 hivi.
Sawa.
Unafika kwa ndugu yangu, nikatembea nikatembea, nilipofika kule wao wenyewe hawakuamini.
Mhm.
Suruali niliyovaa sio ya umri wangu. Ba mdogo alikuwa ni mnene, alafu ni pande la mtu ni refu kwenda juu.
Yeah.
Kwa hiyo suruali nimeikunja kunja humu, alafu nimeibana ili tight. Lile shati lenyewe mama mdogo alikuwa na mwili mkubwa, alafu ni mkubwa.
Mm.
Nimelivaa. Sasa yamenivaa nimekuwa kama babu fulani hivi. Na ule mkoti wangu siutupi kwa sababu ndio ulikuwa una hazina ya udaga, ila ulishaisha.
Eh, eh. Sawa, sawa, sawa.
Kwa pale Mwanza nililala tu, nilienda kwenye garage fulani nikaomba kulala na watu walikuwa wananielewa, yani mpaka hata sielewi mimi.
Okay.
Unaona? Kwa sasa naanza kuona sasa Mungu anavyozidi kuniokoa. Ikabidi mama ambiwe sasa mtoto wako yuko Magu hapa, alipanda gari akanichukua, akanirudisha nyumbani.
Mm.
Ilikuwa ni Ijumaa, mama mdogo akaja, mama mzazi akaja Ijumaa mosi.
Mm.
Kwa mpaka hata yani sura ilishabadilika kabisa.
Mm.
Mtoto wake sio kama yule, ishakuwa mweusi, kuoga kule ilikuwa ni shida.
Ndio.
Yaani kujiloweka kwenye maji tu umetokamo.
Eh.
Sasa tukafika nyumbani Jumapili, wazazi wananiambia twende kanisani. Kanisani?
Mhm.
Nikaangalia hilizi yangu inaniruhusu kwenda kanisani. Wakasema hayo inatakiwa uyatupe. Nikasema hapa hakuna cha kutupa.
Mm.
Nikabeba ile hilizi yangu nikaihifadhi ndani, hakuna mtu aliyeona.
Okay.
Alafu sasa yale madawa madawa mengine sasa nikamwambia haya hapa chomeni. Yaani nakuwa rahisi tu hata sielewi.
Okay.
Naona. Kwa hiyo sikuwahi kushuhudiwa na mtu.
Mm.
Nimeenda kanisani wameomba, mfanyaje? Ndipo chanzo cha kuokoka sasa.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuona baraka za Mungu zikiwa pamoja na mimi.
Amen.
Maisha yale niliyokuwa naishi ni tofauti. Kwanza nikajikuta nimekuwa, mama alinifanyia bonge la surprise sana, nikaenda siku moja nikanunua nguo nyingi, nikaanza kuvaa nguo nzuri ambayo nilikuwa nimeshazoea kuvaa masuruali, yani ambayo kule kulikuwa kuna wakulima wa mpunga. Mkulima wa mpunga huwa anapoivisha mpunga anachukua manguo ambayo yamechoka choka, anatengeneza kama limdoli fulani hivi linakuwemo shambani mle, ili kwa ajili ya ndege kuogopa kwamba kuna mtu ile pale. Sasa mimi nilikuwa naenda kwenye yale vilindiolindio kama mdoli hayo, naangalia lenye nguo yenye nafuu nafuu, kwa nachukua kama ni suruali pale, ndo naikata naivaa, haijalishi na ukubwa wa aina gani, kwa hiyo yenyewe itatosha tu kiunoni.
Okay.
Kwa hiyo nikashangaa Mungu akawa ameniokoa kwa namna hiyo, nikaendelea kumtumikia Mungu sasa. Na ashukuriwe Mungu, nilipoanza kwenda kanisani mwaka wa kwanza nikiwa na ile ile hilizi nimeitunza. Sasa nikaanza kuwaza hivi, kumbe kuna utofauti kwamba kama huku hakuna sehemu ninayoona.
Mm.
Kwanza nilikuwa naamini wachungaji wanaenda kwa waganga, lakini nikaja kuangalia mchungaji wangu anapokuwa naombea watu, watu wanaponywa, wengine wanakuwa na mapepo.
Mm.
Na mimi nikasema hapana, kitu kama hiki siwezi kufanya hivi hivi tu, lazima na mimi nifanye utafiti. Kwa siku moja na mimi niko kanisani pale, wakati mimi nilikuwa napenda sana watu wanapoombewa, napita pale mbele kama kushika watu ili wasianguke.
Mm. Wasianguke.
Wasianguke, manake yule anataka kuanguka ghafla tu nimeshamshika, nilikuwa mwepesi sana. Sasa nikasema hapana, leo na mimi napima, sina chochote, dawa situmie. Na mimi nikabandika mkono juu, nikaanza kukemea kwa jina la Yesu, wewe pepo uliyomiliki nafasi yake. Ghafla nikaanza kusikia Mimi nikasema hivi kumbe ni kweli. Nikakaza kuomba, kaza kuomba pale, nikamlisha, nikamuuliza wewe ni nani? Sema mimi ni Maimuna. Nikamwamuru kwa jina la Yesu toka. Yaani mpaka nilienda nyumbani nikawa najiangalia kwenye mikono nilikuwa na nini?
Mhm.
Mbona kama nilikuwa naomba kuna nguvu fulani inatoka ndani yangu. Nikaamini kwamba kumbe Mungu yupo.
Amen.
Sasa wakaja wakapitisha semina ya kwamba kuna watu wamehifadhi vitu vyao lakini wapo makanisani tayari. Roho Mtakatifu akanikumbusha ile ilizi yangu. Na nilipokumbuka ile ilizi, kitendo tu cha kukumbuka ile ilizi, nikaanza kuona kama kuna mauzauza fulani hivi. Wakati ule huyu huku anaomba, mimi mawazo, maana alisema rudi kila mmoja pale alipopeleka kitu chako. Mimi nikarudi pale, ile hilizi ni kama vile inanihitaji kwamba usifanye hivyo, usifanye hivyo. No, usifanye hivyo, mimi bado nakuhitaji, usifanye hivyo. Sasa mimi nawaza, nikawa kama vile nauliza sasa maswali. Nisifanye hivyo nini? Wewe hujui kwamba mimi nimeokoka, usifanye hivyo. Sasa nikaja nikawekewa ghafla mkono. Yale maroho yakajizilisha kutoka kwenye lizi, nikawa nimeanguka.
Sawa. Mhm.
Sasa nilipoanguka wakaniombea, nikaja nikafunguka, watu wamenizingira. Sasa ufahamu kaja, kilichosababisha ni ile ilizi. Nilijisikia hasira sana, nikachomoka pale kwa spidi, nikabeba baskeli, nikafuata ile ilizi. Sasa nilipoileta, wakati wanaichoma, yani unaiweka kwenye moto inaruka, weka kwenye moto inaruka.
Inaruka.
Sasa Nyamwanga yeye alishasahau, mtumishi wa Bwana Nyamwanga alikuja akawakuta pale vijana wengine wanacheka, akawaambia ninyi si wakati wa kucheka, kinachotakiwa omba Mungu, hii mizimu ifanyaje? Ichomwe.
Sawa.
No, pale sasa Nyamwanga akasema kwa mamlaka ya jina la Yesu ninazovisha kila ufalme na kila nafasi ya giza. Kwa hiyo nilipoomba vile ile hilizi haikuwa na uwezo wa kuruka tena, ikatiwa moto ikachomwa kabisa. Na tokea hapo maisha yangu yakabadilika. Kwa kweli nimeanza kumtumikia Mungu kwenye maisha ya wokovu, nimeona utofauti kabisa nilikotoka. Kule ngome ilikuwa ni nzito, lakini huku siishi kwa hilizi tena. Yaani ninapomwomba Mungu, Mungu anafungua njia. Na mimi wana kanuni moja, napoomba maombi ya usiku kwamba naenda kupumzika, huwa namwambia Mungu nikumbuke, nipe kibali kwa siku ya kesho niione tena. Maanake kila mahala napopita. Unajua unapoomba Katika njia panda tulikuwa tunahusika sana kutegatega madawa mle, manake njia panda najua michezo inayofanyika pale. Sasa namwambia Mungu kwamba ziwe njia panda ndogo, ziwe njia panda kubwa, kila mahali nakopita manake nipe kibali. Kwa Mungu kwa kweli unaingia katika siku ambayo tayari imeshaombewa.
Okay.
Kwa kweli kwa Mungu kuna namna ambayo tunaishi kwa raha sana.
Amen.
Naona kwanza sijihusishi na mambo ya uzinzi. Mungu alishakata hiyo kiu. Mambo ya madawa Mungu alishakata hiyo kiu. Wanangu wapo sasa hivi wanaishi kwa raha ya Mungu.
Amen.
Kwa Mungu unakuta unaishi kwa kuto kutumia dawa tena. Hata mtoto anapougua unabandika mkono, mtoto anafunguliwa.
Amen.
Naona. Kwa hiyo huku nimeona utofauti kati ya kule nilikotoka na huku nilioko. Kwa kweli hakuna mtu anayeweza kunichomoa huku niliko.
Amen, amen.
Hakuna mtu kwa kweli. Hata Mungu amekuja kunipa huduma ya uimbaji ndani yangu nikaanza kuimba. Wimbo nilioimba unasema, Ewo Mungu nikurudishie nini kwa wema na fadhili zako. Ulijitoa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Unaona, wewe Mungu usiyeruhusu maadui zangu akafurahi mbele yako. Unaona, nilivyoimba huo wimbo, manake ni wimbo ambao unanikumbusha sana.
Sawa.
Lakini kuna mwingine ambao niliimba, siwezi nikamwacha Yesu. Nilivyo hivi leo sivyo kama nilivyokuwa zamani. Huyu Yesu amenibadilisha.
Amen.
Unaona?
Ndio.
Kwao nimekuwa mwimbaji wa muda mrefu, Mungu ananisaidia kwa kweli. Ndio hivyo mpaka kuja kuokoka kwangu, na mpaka sasa Mungu ameniita kuwa mchungaji.
Amen. Kifupi tueleze safari ya tangu umeitwa kuwa mchungaji na mpaka umefika hapa.
Mimi toka nimeanza wito sasa hivi sasa nina mwaka mmoja na miezi, nadhani ikifika mwezi wa 3 2025 nakamilisha miaka miwili.
Ndio.
Kwa niko hapa, changamoto ambazo nazozipitia katika huduma ni hususa sana kwenye upatikanaji wa fedha.
Mm.
Kwa mfano hapa kanisani kwangu kama unavyoona, ukiangalia hapa tunalo banda ambalo sasa hivi tunaabudia, ndio hili naloliona, tumetengeneza mabati, pembeni tumeweka jamvi, lakini pia upo ujenzi tulioanzisha na sasa bado hatujafika kwenye lenta, ila tumebakiza kidogo tufike kwenye nini?
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Kwenye lenta.
Lenta. Mm.
Kama unavyoona hivyo, lakini kwenye kona tayari nimeshafika kwenye lenta, ila bado hatujakamilisha.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo kivyovyote vile nilihitaji kama kuna namna ambayo watu wa Mungu wanaweza kaguswa kupitia hata ushuhuda, katusapoti hata namna ya ujenzi hapa.
Amen.
Kwa hiyo tunamwomba Mungu tu endelee kutusaidia katika ujenzi.
Ndio.
Tupo tunapambana, kama unavyojua changamoto ya kijijini.
Kweli.
Upatikanaji wa fedha ni mgumu, watu kujishughulisha, kazi ngumu.
Mm.
Kwa hiyo niomba tu kwamba tukipata walao namna ya kutushika mkono kwa habari ya ujenzi, tutafurahi kwa kweli.
Mm. Amina.
Kwa hiyo changamoto yetu ni ujenzi na viti kama unavyoviona, ndio tuna hizi benchi hapa.
Bench. Yeah.
Tunatumia hizi benchi nazo haziko kwenye kiwango kizuri, ila tuseme nini, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu anatuokoa.
Amina. Sawa. Sasa labda pia ni mawasiliano yako ni yapi?
Ndio. Mawasiliano yangu ninazo namba mbili, ila moja nimeikalili na nyingine sijaikalili mpaka niangalie kwenye simu.
Sawa. Sawa.
Ile niliyoikalili ni 07 64 34 11 15.
Mm.
Hiyo ni Voda. Ni 07 64 34 11 15.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ipo na Tigo nayoitumia, ila sijaikalili mpaka niangalie kwenye simu.
Simu iko wapi?
Simu ninayo mfukoni.
Itoe tuangalie.
Sasa namba yangu ya Tigo ni 06 76 04 alafu 64 32.
Ndio.
Nairudia tena 06 76 04 64 32. Hayo ndio mawasiliano. Ukiwasiliana na mimi unaweza ukanikuta niko online.
Mm. Mm.